Wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali zidi kupiga subscription. Wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii, nikaona ni heri tuweza kukizungumza hapa, alafu tuweze kuona ni ipi njia sawa. Tukielekea kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2022, makanisa yaliweza kutumika sana sana kumpigia Rais William Samoei Arap Ruto kampeni. Pastors waliweza kutumika, waliweza kuitwa, wakapewa pesa, wakaambiwa kwamba now campaign for William Ruto as your preferred candidate, eti kwamba ataenda kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. They did that. Every sermon mapasta walikuwa wanapeana kwa makanisa yao walikuwa wanazungumzia William Ruto. I'm not here to condemn any church, but I'm talking from what I've seen. Uchaguzi ulipoweza kuisha, William Ruto aliwekwa mamlakani. Uchaguzi baada ya kuisha, wananchi wakaingia barabarani, wakaandamana gharama kubwa ya maisha. William Ruto akawaita mapastors, akawapea kitu kidogo, akawaambia kwamba nenda kanisani muwaambie waumini, mjaribu kuwaambia Wakenya kwamba wapee utawala wa Bwana Ruto wakati ufanye kazi. Wakenya wakatulia. Nao William Ruto akaja na ushuru mkubwa under Finance Bill 2024. Wakenya wakatosheka, wakasema no, wakaingia barabarani, wakaandamana ili kukataa overtaxation. Hata makanisa nayo for the first time yaliweza kusaidi, yaliweza kujiunga na wananchi, wakamcondemn William Ruto, wakamwambia kwamba ondoa tax ama ondoa finance bill ya 2023, yani 2024 2025, kama unataka kuliokoa ile taifa la Kenya. William Ruto baada ya kuona kwamba mapastors wameweza kusaidi na wananchi, ameanza kutumia pesa, ameanza kuita mapastors wote kuelekea State House. Tena wanataka kuturejesha mahala ambapo tumetoka, kipindi ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wamejitokeza kuweza kusafisha taifa hili, tumalize corruption, tumalize misuse of Kenyan taxpayers, tumalize overtaxation, tumalize corruption, tumalize ukabila, tufanyiwe audit of national debt, deni ambalo Kenya iko nalo ambalo tunaambiwa kwamba linazidi kugrow kila siku. Sasa William Ruto ameweza kuwaita mapasta, pastors wale ambao walikuwa wameunga vijana wa Gen Z waandamane, wamekimbia kwenda State House. Kila siku pastors zaidi ya 100 wanaelekea State House, wanapewa envelope, wanarudi hapa nje, wanaanza kumpigia William Ruto kampeni, wakiwaambia wananchi kwamba sasa wacha maandamano, nenda mzungumze na William Ruto. Remember Gen Z, we don't have a leader. Now, the pastors are seducing the Gen Z to select their leaders so that they can go to bed with William Ruto the way William Ruto went to bed with the churches in Kenya. Ruto ameweza kuwaita makanisa, ameweza kuwaita mapastors kuelekea upande wa Nairobi State House, asua baada ya vijana wa Gen Z kusema kwamba hapata kanyaga mwanasiasa kanisani siku ya kesho Jumapili. Now, baada ya William Ruto kuweza kuita mapastors wengi zaidi upande wa State House for 3 days, wameweza kuunda kamati ya mapasta ambapo hawa pastors wanawatongoza vijana wa Gen Z wateue watu wawili out of 15 million. Gen Z waweze kuteua watu wawili waende kwenye mazungumzo na William Ruto ili wawapee pesa, maandamano yaisha hapa nchini. Ukitaka kuamini kile ambacho nazungumza, wapenzi watazamaji, wache tu niweze kuwachukua polepole muweze kuelewa kwamba kile ambacho nawaambia, William Ruto aliweza kuwaita Aliweza kuwaita watu ambao wanaitwa mapastors upande wa State House ni ukweli. 2 days ago, hiyo ilikuwa ni siku gani? Jana ni Friday, Thursday, Wednesday, William Ruto aliweza kuwaita mapastors kuelekea upande wa State House 2 days ago. Sitaki nisome mambo mengi but nataka kusoma paragrafu ya mwisho. At State House, Nairobi, met religious leaders drawn from the National Council of Churches of Kenya, Kenya Coalition of Churches and Ministries and Evangelical Alliance of Kenya. Hawa ni wale wote ambao waliweza kujitokeza, hawa ambao unaona hapo, wakaweza kumwambia Bwana Ruto kwamba kama unataka kuweza kuliokoa ile taifa la Kenya, tafadhali tupilia mbali mswada, na wewe umewatesa wa Kenya. Ameanza kutumia mbinu ile ya Moi. Moi alikuwa anaonekana kanisani but maovu yake ni mingi. Anaita mapasta kuelekea State House, wanaongea but hataki kuongelesha ama hataki kuongelea wale wananchi ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano. Yeye ndiye alikuwa anapeana orders, shoot to kill, but hawazungumzi hilo. Kitu hicho kimeweza kunikasirisha sana, na nimegundua kwamba kanisa ndio inaturejesha nyuma. Vijana wa Gen Z tunataka kuweza kusafisha hili taifa, but makanisa yanarudisha taifa la Kenya nyuma. One day ago, yesterday now, mnamo siku ya Ijumaa, William Ruto aliweza kupatana na makanisa wa, yani mapastors wa Catholic, bishops wa Catholic. Wamekaa tu yani wanakunywa juice huku wakijua kwamba wamepewa pesa ili waende kutuliza maandamano. Alisema hivi, we welcome the commitment by the Catholic Church to participate in multi-sector engagement that seeks solutions to issues facing our country. Through this collective approach, we will move Kenya forward. At State House, Nairobi, met Catholic bishops led by Kenya Conference of Catholic Bishops Chairman Archbishop Maurice Muhatia. Umeweza kuona kanisa la Catholic nalo likaweza kutuma bishops kuelekea pale. Mimi unajua, ladies and gentlemen, mimi si chuki makanisa, but kitendo ambacho wameanza kufanya kipindi ambapo tunataka tuweze kusogeza taifa letu la Kenya mbele, wao wanataka kuturudisha nyuma. All churches in Kenya. I do go to church. Mimi ni Muadventista, si nimetoka kanisa leo. But kitendo ambacho kinaendelea hapa nchini hakijaweza kufurahisha. Pastors ndio wanarejesha taifa nyuma. Wakapigia William Ruto kampeni, akaingia mamlakani. Raila Odinga akaitisha maandamano ili gharama ya maisha iweze kurudi chini. Wakawatongoza wananchi, wakawaambia kwamba pea serikali wakati iweze kufanya kazi. Now, this is about the national issues, finance bill. Tena makanisa yameenda State House, wanaambiwa kwamba waunde kamati ya mazungumzo. Hii leo William Ruto aliweza kuhost tena makanisa na mapastors waliweza kusema hivi, ni halau nisome hiyo yote nikueleze. The government has deliberate programs and policies to create jobs and income opportunities for young people. These include affordable housing program, digital jobs, labor migration and industrialization through county aggregation and industrial parks and special economic zones. Do you know what made Gen Z to go to streets besides finance bill? Unajua ni kitu gani ambacho kiliweza kuwapeleka wananchi kwa maandamano? Ni kitu ambacho William Ruto amekuwa akiwadanganya kwamba atawatafutia kazi za online digital jobs. Kitu ambacho William Ruto amekuwa akiwaambia wananchi kwamba kuna kazi za mjengo. Tuko na engineers ambao wameweza kumaliza shule, tuko na walimu ambao wameweza kumaliza shule. Badala ya kutafutia wao kazi ambazo waliweza kusomea, amewaambia kwamba waende mjengo. Hicho kitu kiliweza kuwakasirisha Wakenya. Pili, ameweza kuwaambia mapasta ambao waliweza kumtembelea leo, labor migration, kuweza kuwatoa Wakenya hapa nchini waende kufanya utumwa katika rubaa zingine. Aweze kutoa Mkenya mwenye ameweza kumaliza engineering, amchukue Saudi Arabia aende kufagia streets.
Kuna wale akina dada zetu ambao wako Saudi Arabia wanafanya kazi, mimi sijawazungumzia, mimi siwadunishi, but I'm talking kazi ambayo serikali ilikuwa imesema kwamba watachukua vijana kutoka hapa nchini Kenya waende Saudi Arabia waende kusafisha mitaro ya miji. That's what I'm talking. Mwalimu, engineer, professor mwenye hajapata kazi umtoa hapa nchini umpeleke Saudi Arabia aende kufanya kazi ya mitaro, si ndio? Akaendelea, the proposed youth and multi-sectoral forums will give the youth and other stakeholders a platform to discuss these and other national economic changes that face our country. Met leaders of the African Independent Pentecostal Church Africa who committed to take part in the multi-sectoral forum, State House, Nairobi. They include 90, sikiliza, they include 96 bishops led by presiding Archbishop Samson Muthuri. So wabunge, yani so bishops zaidi ya 96 waliweza kwenda State House wapewe kitu chao, wakuje kuwatongoza vijana wa Gen Z waache maandamano waende kwenye mazungumzo. Out of 15 million Kenyans who went to protest, eti waweze kuchagua watu wawili, mvulana na msichana, waende kwenye mazungumzo na William Ruto ili wapewe pesa, wawaambie vijana sasa wacha maandamano, tungojee serikali ifanye kazi, because tunajua hiyo ndio mtindo wa William Ruto, divide and rule. Ladies and gentlemen, kama wewe ni mgeni piga subscription. Hicho kitendo kimeweza kunikasirisha. We Gen Z tulikuwa tumeamua kwamba tulete mabadiliko, hatutaki kuchagua kiongozi. Kitu ambacho tulikuwa tunataka ni kupresha serikali ili serikali ifanye mambo ambayo tunataka. Kama ni ku create jobs, wa create jobs. Kama ni kuacha over taxation, waache over taxation. Kama ni kuacha corruption, waache corruption. Kama ni wabunge ambao wanaiba pesa wanaenda kutoka kwa makanisa, wanaiba pesa wanaenda kutoka kwa makanisa, waache hiyo tabia. Lakini sasa haya mambo ambao wanatuambia dialogue is none of our business. Hii dialogue wataenda wapewe pesa, hiyo story ikufe, na William Ruto atakuwa ameshika vijana hivi as I speak. Ladies and gentlemen, let's ignore these judges now. Please, I'm requesting. Let's ignore these judges, bishops wenye wanaenda kitandani na William Ruto wanafanya mapenzi, na hayo mapenzi matokeo yao ni kuja kuambia wananchi sasa pea serikali muda wafanye kazi. Tunataka tuweze kusimamisha makanisa kuwauza Wakenya kuelekea kwa serikali. Makanisa yanafaa kusimama yaseme ukweli, yaambie Ruto hapa haujaweza kufanya vizuri, hapa hujaweza kuwafanyia wananchi vizuri. But sasa wao ndio wanaenda kwa kitanda, wanaenda kufanya mapenzi na William Ruto, kisha wanatuuza. Unajua, wacha nikwambie, among those people who are supposed to act as a watchdog or opposition ni makanisa. Wao ndio wanafaa kuangalia, wamwambie Ruto hapa hujaweza kufanya vizuri, hapa rekebisha kidogo. But sasa wao ndio wanaenda State House wakuje kuwapembeleza vijana. Makanisa, ladies and gentlemen, yanafaa kuambia wananchi, yanafaa kuambia serikali ukweli kuliko kuuza Wakenya tukiona. Sasa hivi wameenda wamedanganywa na pesa, ndio hawa kila Jumapili sasa watakuwa wanahubiri William Ruto. Trust me, watakuwa wanahubiri William Ruto kanisani, watakuwa wanaambia wanakwaya, wananchi ambao wanaingia kanisani kwamba give Ruto time to work. Ladies and gentlemen, hii ni post William Ruto aliweza kuweka leo, iko na 10,000 comments wakiwa na mapastors, 10,000 comments. Wananchi wameweza kutoa maoni yao makali. Naomba nikusomee maoni moja. Naomba nikusomee maoni moja ya Wakenya. Don't use the clergy to negotiate on behalf of the people. Early political association in Kenya 1920s Were against missionary representatives in Legico. Unasikia wameweza kumwambia kwamba wacha kudanganya mapastors. Kui Karanja akaweza kumwambia hivi Ruto, "Don't remind us about affordable housing. Why are you talking about money forcefully? Why are you taking money, our money forcefully, yet we have given you all the taxes?" Huyo akasema hivi, "Churches and church leaders are now becoming a thorn on Kenyans' bodies. When we try to move 10 steps ahead, they instead drag us 100 steps behind." Unasikia? Wananchi wanasema hivi, kipindi ambapo tunataka kuweza kuliunda taifa letu vizuri, tunapiga hatua kuelekea mbele, lakini kanisa sasa inatudrag nyuma. What is this now, ladies and gentlemen? Wamekimbia State House, wamepewa pesa, wameambiwa waunde kamati, wamalize maandamano ili tuendelee kuteswa, ili International Monetary Fund iendelee kutukamua, ili pesa zetu ziendelee kuchafuliwa. Pastors, please give us time tuweze kuunda taifa letu. What is your take, ladies and gentlemen? God bless you. Let's meet to the next video.